Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu, ukitazama maneno waliokuwa wakizungumza watoto wa madarasa hii, kuna mambo yanapatikana ambayo tunaweza tukajifunza. Jambo la kwanza katika maisha, la taghtaranna bimanafi'i rijali walakin aktaranna biwasailil manafi'i. Usidanganyike katika maisha na mafanikio unayoona kwa watu. Usidanganyike, lakini danganyika na njia zilizopelekea hayo mafanikio. Ukitazama fasaha ya hawa watoto, namna walivyokuwa wakisoma na namna ya kuwasilisha, unaweza ukadanganyika ukasema kwamba na mimi naweza na mimi nataka niwe kama hawa watoto, au na mimi nitengeneze watoto wawe kama hawa. Angalia njia gani wamepita mpaka wakawa hivyo. Mara nyingi sana mtu anaweza akatamani kuwa tajiri kama fulani, au akawa na gari kama ya fulani, au akawa na maisha kama ya fulani. Usihadalike na hilo. Wewe tafuta njia, kapita pita vipi mpaka kafika huko. Fasaha yao inatupeleka kwenye yale maneno yanayosema kwamba inna hadha alilma dinu, hakika hii ilmu hii ni dini. Fandhuru amman taakhudhuna dinakum, mkague kwa makini sana ni kutoka kwa nani, kutoka wapi mnaichukua dini yenu. Vituo vya kusomesha dini ni vingi, lakini muhimu kupatikane vituo sahihi. Vituo sahihi ni vile ambavyo vina silsila iliyokuwa sahihi, asili iliyokuwa sahihi ndio itawatoa watu waliokuwa sahihi. Na hivyo vituo ni vile ambavyo vina malezi. Vituo vya dini viwe na malezi. Usitazame tu ilmu, tazama ni ilmu ya namna gani, ni ilmu inayoambatana na akhlaki, ni ilmu itakayokusaidia kumjua Mungu na mtume. Kwa hapa tunapata picha ya kwamba tujitahidini sana watoto wetu wasome katika vituo vilivyokuwa sahihi, tutafanikiwa katika dunia na akhera. Lakini jambo la pili linalopatikana ni zile ibara kuhusiana na viungo bandia.
na pia suala la hofu na soksi. Arjafa ndio yule sahaba aliyepata mtihani kwenye pua yake, mwisho akaweka pua ya bandia. Jambo hili latufahamisha, na yule ukimsoma sio kama alipoweka pua ya bandia ilibanduka. Tubihu lmahdhurat. Sio kama alipoweka pua ya bandia ilibanduka, aliishi nayo na ikawa yuko sawa. Hii kuna kitu inatufundisha kwamba kuna mahala tumedanganywa na watu wa ulimwengu wa sasa, kwamba ugunduzi wa masala ya kuweka viungo vya bandia ni mambo yaliyoletwa na watu wa magharibi, lakini si kweli. Jambo hili kumbe lilikuwa linapatikana tangu wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuonyesha upande pia wa udaktari. Watu walikuwa na udaktari wa hali ya juu hata wakati wa Mtume Muhammad na kabla pia ya wakati wa Mtume Muhammad. Babu watatu wa Mtume Muhammad, Abdu Manafi, ambaye ni babu wa nne wa Saidina Uthman bin Affan, ambaye ni babu wa tisa wa Imamu Shafi'i rahmatullah alayh, alizaa watoto wanne. Kuna Abdu Shamsi ambaye alizaliwa na Hashim. Hawa walikuwa ni jointed twins, mapacha walioungana, Abdu Shamsi na Hashim, ambao kwa hawa Abdu Shamsi ndio unawapata hawa Bani Umayya wakina Saidina Uthman bin Affan, na Bani Hashim ndio unakuja kumpata Mtume Muhammad. Lakini pia alikuwepo Naufal na Naufal na mwenzake. Mimi nachokusudia ni huyo Abdu Shamsi na Hashim katika ile ibara ya wale watoto walipozungumza viungo bandia, kwamba wale ni mapacha ambao walizaliwa wameungana, na hiyo ndio onyesha ni operation ya mwanzo iliyofanikiwa ya mapacha walioungana, walikuwa mababu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa operesheni hii iliwezekana vipi? Na wakati huu hakuna kwenda India, hakuna kwenda Ujerumani kufanya operation ya mapacha walioungana. Vipi iliwezekana kwa mababu wa Mtume? Tena huyo Hashim akawa kivyake mpaka akamzaa Abdul Muttalib. Abdul Muttalib akazaa watoto 12 wanaume, 6 wanawake, katika hao akiwemo baba yake Mtume Muhammad. Na huku Abdul Shamsi kizazi chake kaendelea, ni kuonyesha kwamba walifanyiwa operation ya kutenganishwa. Swali, ikiwa maswala haya medications, maswala ya matibabu ni masuala ambayo ni ya kizungu zaidi, iliwezekana vipi kwa mababu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kuonyesha kuna mahala katika historia imepotoshwa. Kwa kuna haja pia ulama wa Kiislamu kurekebisha kule kulipopotoshwa katika historia, ili hata masala ya kitaalamu yanayofanya mtu anayesoma madarasa aonekane kama anasoma vitu visivyokuwa na maana, Dhana hii itakashwe. Sasa nimemgusa babu. Babu wa nne wa Mtume Muhammad ni Kusai, ambaye ile Kusai sio jina lake halisi. Kule kwenye barazaji wanasema sio jina lake, jina lake ni Yazid. Huyu kuitwa Kusai vile kwamba Fatima binti Kusai akiwa na Kilab ambaye ndiye baba alikufa. Alipokufa akaolewa na Rabi'atu ibn Haram, akaishi huko mbali kwa Bani Qudhaa. Unajua Bani Qudhaa ni watu wa Yemen huko. Qudhaatu ibn Malik, ambao Bani Qudhaa, Bani Azdi, Bani Lakham ni katika al-Arabu al-Ariba, wale pure Arabs, Waarabu halisi. Ya Arabu kuna al-Arabu al-Ariba na al-Arabu al-Musta'riba na al-Arabu al-Badia. Kuna Waarabu ambao hawapo kabisa, vizazi vimefutika kama Thamudi, Adi, wale Tasmu, Jadisi na nani, wale ni Arabu, al-Arabu al-Badia. Lakini kuna al-Arabu al-Musta'riba, Waarabu waliopata Uarabu kutokana na Waarabu, kutokana na nini? Al-Arabu al-Ariba, Waarabu halisi. Miongoni wao ni hawa Bani Qudhaa, watu wa Yemen ya mbali kabisa huko. Huyu aliondoka akakaa naye huko Masharifu Sham, mbali kabisa. Kwa sababu kilikuwa ni kidogo chembamba mno, kidogo cha miaka miwili, alafu chembamba mbamba, akapewa ile tasghira, akawa ni musakhar. Badala kuitwa Qasin akaitwa Qusayyi, ambayo ni tasghiri ya nini? Ya Qasin. Na Qasin ni mkambali, Qaswa yaksi, Qasin ndio ismu faili yake, sio? Sasa Qusayyi ndio tasghir, ni ismu musaghar ya nani? Ya Qasin, kwamba kijwe kwa mbali. Akakaa kule kwa muda kadhaa. Kuna point naitafuta. Muda kadhaa akakaa mbali sana huko. Akaoa, akamwoa Hubba binti Hulaila, ambaye katika Bani Khuzaa hawa ndio walikuwa watawala wa Maka kwa wakati huo. Alipomuoa yule, mwisho wa habari ni kwamba akaja akawa mtawala wa Maka. Katika moja ya mambo aliyoyafanya ambayo historia hayaandikwi katika historia, huyu ndio muasisi wa kitu kinachoitwa bunge, modern parliamentary system. Hii system ya kisasa ya bunge. 400 mwaka 460 akaanzisha bunge. Lile bunge lilikuwa likiitwa Daru Nadwa, ni makaru tanzim shuuni Makka wa idarat shuuni Makka, ni mahala pa kupanga mambo ya ile nchi ya Makka na kusimamia. Sasa ilikuwaje Daru Nadwa? Daru Nadwa, wale wabunge wanaoteuliwa, ukisoma Ar-Rahiq al-Maktum utasoma kwamba Daru Nadwa ni hili kama ili bunge la sasa liliokuwepo kwa taratibu zake, isipokuwa tu kuna tofauti moja, wabunge waliokuwa wakiteuliwa sio kila mbunge, isipokuwa ni kama mji wa Kahama hivi hapa tulipo, wazee wenye hekima sana, alafu sio hekima tu, wanasifika kwa uadilifu.
Wanateua watu wanaojua hapa Kahama kuna watu ambao wana vipaji, wana akili nyingi lakini pia wana vipaji. Wakiwa na umri wa miaka 30 tunawateua hao, wanaingia kwenye Daru Nadwa, ndio wanakuwa wawakilishi wa wananchi kwenye lile bunge. Tuwasema mwaka 460 kwa sababu hili bunge la sasa la kisasa kwa stimu zake limeanzishwa mwaka 1215. Labda hiyo 1215 hutoipenda sana. Lile ambalo lilikuwa sio system ya kisasa lakini ni bunge ni mwaka 930. Lakini linalofanana mambo yake kama Daru Nadwa la mwaka 460 iliyoanzishwa na babu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni hili la mwaka 1215. Tujifunza kutokana na maneno ya wale watoto kwamba historia imepotoshwa, historia isahihishwe. Mafahimu yajibu an tusahaha, sio tu kwenye ahkamu sharia, pia hata katika mambo ya kitarikhi ya kihistoria. Hapo twapata picha gani? Tunapata picha kwamba elimu hizi za madrasa, hizi elimu za Kiislamu, usipotazama kwa jicho la hakika, unaweza ukaona hawa walimu wa madrasa ndio wanaoongoza kupoteza muda. Na kusema kweli, jicho hilo ndio sisi Waislamu wenyewe, achilia mbali wasiokuwa Waislamu, ndivyo tunavyoangalia walimu wa madrasa. Mwalimu wa madrasa ni fikra ya ziada kwa wazazi, ni fikra ya ziada kwamba bana, hamna kigunia hapa kilichobaki baki hapa, ukampelekea mwalimu wa madrasa kama kuna mavuno. Hebu tafuta tafuta, unaweza ukapata kilichobaki baki hapa, mwalimu akapata hata kilo 1 kilo 2. Yaani walimu wa madrasa ilikuwa ni fikra ya ziada. Ndio maana hatufanikiwi. Unajua katika ubaya wa kunuti ile salatu subuhi ile, ubaya wa kunuti mimi naiogopa. Kwa sababu kuna kipengele naona kama kinatulani. Hasa ile Allahumma aizza al-islama wal muslimina unaposoma pale, wa adhilla shirka wal mushrikina wanakis a'daaka wa a'daa dinika. Pale kuna dua ambayo tunajiombea wenyewe, umefahamu? Kwenye dua hiyo kwamba Mwenyezi Mungu inamisha kama vile waangamize maadui zako na maadui wa dini yako. Hakuna adui mkubwa kama ambaye anayeona wanaosomesha madrasa na hii elimu ya madrasa haina maana. Haina maana vipi? Na hii ndio sosi ya amani katika hii dunia. Kama hakusomwi madrasa, watu wanakuwa katili sana. Lakini wewe tazama katika hayo mambo ya historia hayo, miliona alafu kuna hili swala la hofu na socks. Wakina Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi, watu wa zamani kabisa hao. Abu Hanifa, kumbe nao walikuwa na ustaarabu wa kuvaa soksi. Viwanda vilikuwa viwanda gani? Mtume Muhammad alikuwa akivaa kanzu. Je, ile kanzu sinashonwa? Ni viwanda gani? Kuonyesha kwamba ustaarabu unaonekana ambao kama vile ni kitu tumeletewa na wazungu, sisi tulikuwa hatujui chochote. Hii ni brainwashing. Ni brainwashing. Alafu tumeikubali. Tumeikubali ndio sababu kila kitu kinachotoka Ulaya ndio ustaarabu. Sasa hapa kama tukizunguruka hapo utaona vijana wengi wamevaa hereni bila shaka.
Maana ni jambo la Tanzania nzima. Wengine watoto wa kiume wamesuka. Sasa ukiuliza huyu mpaka anasuka, ili jambo mtoto wa kiume kusuka kapatia wapi? Sajabu kamuona star fulani huko Ulaya kafanya hivyo na anaiga tu bila kujua maana yake nini. Kavaa hereni na anavaa hereni. Siku hizo watoto wa kiume nao wana dressing table. Mtoto wa kiume una dressing table ya kazi gani? Masaa matatu una wajitazama tu kwenye kioo masaa matatu manne manne. Wenzako wanasoma Qur'an huko wajitazama tu wewe masaa matatu sasa. Matokeo yake sasa hii dini, watu kutosoma dini na wazazi kutotia umakini katika swala la dini na usimamizi wa mambo ya dini, matokeo yake jamii imekufa kabisa.
Tumeoshwa akili mpaka hata mapapai matamu ya kizungu yale ya ovyo ovyo ndio ya na tunalima wenyewe.
Sheikh anasema tunalima mapapai wenyewe huku huku, alafu yale matamu tunaita ya kizungu. Umelima mwenyewe lakini sasa hii ya kizungu. Alafu kiazi Ulaya. Yale ovyo ovyo ndio kwetu hao. Sasa ndio brainwashing. Lakini mbaya zaidi ile brainwashing ni kuona kwamba elimu ya dini haina maana na watu wa dini hawana maana. Matokeo yake hao tunaowaiga sasa wametubembeleza bila maneno. Wameanza na habari ya kusuka, sio? Wakawalazimisha watoto wanasuka, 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 wakavalishwa hereni. Sasa hivi watoto wa kiume nao wanatoga nini? Umetoga masikio, lakini pia pua wanafanyaje? Wanatoboa pua. Mtoto wa kiume katoboa pua na kaweka kipini. Imeenda wakaona haitoshi. We mwenyewe wala huambiwi fanya hivyo, ni we mwenyewe, alafu ndo unajiona mstaarabu. Ikaenda mpaka mtoto wa kiume ili aonekane mtoto wa mjini awe sasa amevaa vua, akitembea hivi kama vile kajisaidia, suruali imefika huko. Anavuliwa. Mwisho baada ya kuona hawa saikolojia hiyo wameshaielewa, sasa wanasema wanaume kwa wanaume waoane. Tumevutwa kidogo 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 kidogo. Sasa kwa nini isiwezekane wakati wewe mwenyewe ushaanza kusuka? Kwa nini isiwezekane wakati ushaanza kuvaa hereni? Ushavua kabla hujavuliwa, kwa nini isiwezekane? Lakini haya ni matokeo, ndugu zangu, ya madrasa. Nilikuwa natoa nani kwamba amesoma gazeti moja juzi, nadhani gazeti ya Nipashe lile. Kuna shule za tuhumiwa Kilimanjaro kule, kwamba shule hizo watoto wanafundishana, watoto wa kiume kwa wa kiume, namna ya kuwa mashoga. Na jambo la kusikitisha, mwaka jana nimesikia Shinyanga, mwaka huu pia kwamba hata huku pia wapo mashoga. Alafu ni moja ya jambo pia laoneka, tuambiwa ni jambo hatari ukizungumza ukikataza kwamba wanaume kwa wanaume wasioane, eti unawanyima haki zao. Rafiki yangu mmoja, namaliza, alienda, aliona jirani kuna harusi. Sasa wewe mimi nishiriki nisikaonekana jirani mbaya. Sasa ile sehemu iliyopambwa zaidi pale, akajua atamuona bi harusi na nani? Bwana harusi. Katazama sasa, anauliza, jamani, mbona hatuelewi? Bi harusi yuko wapi? Ambia ni yule mwenye ndevu nyingi wa kushoto.
Na bwana harusi ndio huyo akulia. Tumefika hapo mpaka mtu anaolewa alafu anaona kama vile kapata neema, kwamba nimepata mchumba, nimeolewa. Allahu Akbar. Ndugu zangu, ni hizi madrasa kuzidharau, kuziona kama hazina elimu, hazina taaluma. Watu wa dini ndio mahala pao kwamba kusaidia serikali katika maadili, na sisi tuiombe sasa hiyo serikali. Watu wa serikali kama mpo hapa, tuwaombe kwamba watoto hawa sijui ni kule Dar es Salaam au ni wapi, lakini navyoona watoto wanachelewa sana kutoka mashuleni mpaka saa 12, wengine saa 1 usiku. Iwekwe kama ni taratibu maalumu ya kinchi, baada ya kutoka shule watoke mapema shule kama saa 8 saa 9 kama zamani tu, wapate watoto nafasi ya kwenda kusoma dini, akili zao zikiwa na nashati. Akitoka saa 1 dini atasoma, ataelewa nini? Hilo litawapunguzia habari ya kupambana sio na panyarodi, habari ya kupambana na rushwa, sababu kwenye Uislamu rushwa ni laana. Laana Allahu arrashi wal murtashi. Mwenyezi Mungu amemlani mtoaji rushwa na mpokeaji rushwa. Kwenye serikali ni jambo baya, lakini huku kwenye Uislamu ni laana. Na haya yanayozungumzwa kwenye Uislamu ni mabaya kabisa. Serikali sasa hivi yapambana sana na habari hizi za maadili kuporomoka, lakini ili maadili yasiporomoke, toeni nafasi kwamba watoto wakitoka shule iwe basi na nyinyi msimamie pia serikali, mtie mkazo kama mnavyotia mkazo shule kwamba lazima waende wakasome dini ili taifa letu hili liendelee kuwa salama. Mwenyezi Mungu atuwafikishe, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi.